Sana kwenye Dadas. Ni Jumanne leo, sisi tunaita hapa Lifestyle Tuesday. Tunakukaribisha na smile zote. Hope umeanza vizuri kabisa siku yako, lakini ningependa uniambie uko wapi sasa hivi au unaiangalia Dadas kupitia wapi. Unaweza kawa uko nyumbani, unaweza kawa uko kwenye biashara yako, unaweza kawa uko kibaruani, whatever the case, tuambie unaiangalia Dadas kupitia wapi. Mimi naitwa Boke na kukaribisha kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa saa 5 kamili asubuhi EastAfricaTV. Lakini good news ni kwamba kama uko karibu na TV unaweza kutucheki live YouTube channel ya EastAfricaTV, pia Facebook page ya EastAfricaTV. Usisahau kutufollow Instagram account ni @EastAfricaTV. Pale utakuta topics zetu mbalimbali za kipindi. Kwa hiyo wewe unachofanya unadondosha comment, sisi tunaruka nayo hapa kwenye kipindi. Lakini kila siku niko na dada zangu, niko na Najma, niko na Mae na niko na Mwanne.
Hey.
Ah, wadogo zako.
Kwema kwema.
Wadada zako. Ah, ubaya uanzishe wewe mpaka dakika hii bado kwema.
Dada
Dada na wadogo, it's all the same.
ni sawa tu.
Kwa Kiingereza ni sisters.
Sisters.
Eh.
Kwa hiyo vipi, unataka watu wajue kwamba wewe ni mdogo kwangu?
Unataka kuji-upgrade?
Hapana.
Na siku na sisi kwetu ukifika nyumbani huwezi ukajua dada ni yupi mdogo ni yupi.
Hamna sojua.
Maana kila da
Heshima iko balance.
Exactly.
Jasi, da Egi, da nani.
Alafu mimi nikisimama na wewe Mwanne, wewe unaonekana dada yangu.
Ni mkubwa.
Bibi.
Pamoja, umeona? Kwa hiyo hivyo tu.
Kwa hiyo unajaribu kusema nini hapo? Kwamba fanya mazoezi Mwanne.
Sielewi, yani simuelewi amekazania. Boke umekazania.
Nachojaribu kusema guys, age is nothing.
Yes, thank you.
Kabisa namba tu hizo.
Umeelewa eh?
Mimi
Kwa hiyo
Na umekuaisha.
nikisimama na Boke mimi nikaonekana mkubwa.
make sure kwamba you take care of your health so that you look young every day, Mwanne.
Hilo ndo la msingi.
Young every day.
I'm young also.
Yes, yes, yes.
Look my face.
Yeah.
Look at my face.
Kumekucha. Jamani, tumeanza show. Kweli hapa tumeanza.
Makubwa.
Hatari.
Du, ni shida.
Right. Kumbuka EastAfricaTV Instagram ndo ambapo unadondosha comment yako. Tudondoshee pale, tuambie leo ni Lifestyle Tuesday, tunaongea mambo mbali mbali yanayotokea kwenye maisha yetu ya kila siku. Mapumziko and then trending topic yetu ndo inafuata. Right, kama ndo kwanza unafungulia TV sasa hivi, Dadas iko hewani. Kabla hatujaenda kwenye soga yetu ya kwanza ambayo ni huwaga ni trending topic, zile ambazo zina trend kwenye mitandao, nikukumbushe tu kuhusiana na Maznat Tailoring, Maznat College, Maznat Bridal, zote hizo zinapatikana hapo Mikocheni hapo kwa Osama. Kuna sehemu pale very famous, kuna wanauza chips pale. Maznat iko karibu pale pale, wanafundisha mambo yote ya urembo, lakini ni saluni hii inafanya mambo yote ya urembo na inafundisha pia. Kwa hiyo kama unataka, una harusi yako, una sherehe yako yoyote ile, kitchen party, bridal, whatever the case, nenda pale Maznat, weka booking yako mapema kabisa ili uweze kupewa huduma kali, yani huduma nzuri kuanzia makeup, nywele, sijui kucha, hata ukitaka kushonewa nguo yako pale wanashona. Lakini kwa wale wanafunzi wanaotaka kujifunza, Maznat College iko pale pale, unaweza ukaenda ukasema wewe unataka kujifunza nini, whether ni nywele, whether ni makeup, whether ni kushona, whether ni bustani, chochote, hata study za maisha wanafundisha. Yaani ni wewe tu kipi unataka kujifunza. Sasa kama unataka, uko interested, unataka kuwa na uwezo huu ambao nimeutaja, piga simu tu 0712000666 au 0752444470. Unaweza kuwatembelea pia ukurasa wao wa Instagram @MaznatBridal. Sasa tuende kwenye topic yetu ya kwanza ambayo ni trending topic. Jana bwana Mwanne ametuonyesha vitu vilikuwa vina trend kwenye mtandao, vinaonyesha huko Tinde huko, nimeambiwa Tinde ni wapi? Shinyanga huko.
Shinyanga huko.
Sasa hawa ni madereva maroli, magari makubwa wale, wanalalamika kwamba wamekuwa wakilishwa nyama ya mbwa kwa muda usiopungua miaka 5. Yaani wao wanakula tu nyama ya mbwa lakini hawajui.
Naona tamu.
Wanakula, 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 wanakula. Sasa ndo wamekuja kugundua kwamba hizi nyama wanazokula ni za mbwa. Ndo nyama, lakini ilikuwa yani, imagine miaka yote hii watu wanakula hii nyama, yani maana yake ni tamu. Kuna wale watu ambao wakipitaga barabarani kuna vimishikaki vinachomwa, wanasimama wanakula, wako hapa kwenye hii meza wanakula vimishikaki vile mpaka basi.
Ndio.
Tabia ya kula vitu tena, kuna tabia ya kula vitu ukiwa safarini, kuna tabia ya kula vitu barabarani. Kuna hao watu anapita tu barabarani na kula vitu.
Kuna tabia ya kula vitu, ndio hiyo ukiwa safarini hata kwenye basi, wengine sijui kwenye treni, wengine kwenye boti, ndio nyinyi hapo mna tabia hizo. Mwisho mtakuja kula vitu sivyo. Si ajabu mmeshaikula.
Lakini walikuwa wanaendelea kula sasa tamu. Walikuwa wanaendelea, wanaendelea, wanaendelea. Tumekula vitu vingi jamani. Mimi sijui nimekula vitu vingapi. Yaani nishakula vitu vingi.
Na pengine watajua ni ya mbwa sawa, lakini wataimisi kwa sababu ilikuwa tamu.
Mfano mimi tukiwa kwenye road trips mara nyingi sana nafikiri tunasafirigi kifamilia. Kwa tunaenda labda Upareni kwa mamangu Makanya. Lazima tukifika Mombo tusimame. Mombo pale nyama kama zote. Sister hii hapa, sister hapa unakatia.
Unajua ni bora pale.
Sasa pale wewe unakula.
It's an official place, yani it's an official place ya mabasi wanaenda kula. So of course pamekuwa vetted chakula kinacholishwa pale.
Ehe, watu wengi wanasimama wanakula.
I don't think kama kuna watu wengi tunakula Mombo pale tukisafiri.
Pale hamna vitu vya ajabu ajabu.
Eh, eh.
Pamekuwa vetted.
Kwa hata kama watakuwa wametupitishia pale, ndugu yangu hatujui.
Tuache hayo mambo hayo. Pale hawezi kuweka vitu ambavyo sivyo.
Unaweza kumfanya
Wako vetted pale, lazima waweke vitu ambavyo vya wako vetted pale.
vinaeleweka.
Mimi naongea hao watu ambao mko safarini wamekuja dirishani, anauza
Kwenye mishikaki.
Na vimiti.
mayai, watu wananunua mayai, anauza vimishkaki vile vya miti, sijui pweza, sijui nini, vitu kama hivyo, au barabarani hivi. Pale Mwenge mimi nilikuwa nasoma Makongo zamani, pale ilikuwa tukitoka shule shift ile ya mchana, maana mnatoka I think ilikuwa saa 12 or something, mnatembea mpaka Mwenge. Pale Mwenge kuna nyama aina zote. Kuna pweza, sijui kuna mishkaki, sijui kuna vikuku, sijui kuna vinini, yani kila kitu kiko.
Vimiguu vya kuku.
Everything kiko pale. Kwa hiyo watu wanakula pale, yani wanafunzi yani wanakula pale. Hujui nyama zinatoka wapi, ndio hicho ambacho tunaongea hapa sasa hivi. Mwanne naye ni mzuri sana wa kusimama kula vitu kwenye mabarabarani. Mzuri sana wa kununua vitu mabarabarani akiwa amesafiri. Yaani hapa nakaa na watu ambao mmeshakula
Kasoro mimi.
Unajua
aina zote za nyama.
Kasoro mimi hapana, siko hivyo.
boke mimi hapa.
Yaani mimi nikisafiri kimfano labda naenda mkoani, kitu ambacho nitanunua chakula labda biskuti.
Mimi endelea.
Lakini tofauti na hapo siwezi. Kama ni tuna maana ukipanda basi waga linafika hotelini mnakaa pale mnakula. Labda kama tumefika hotelini nitaagiza chakula nitakula au nitakibeba niende nikalie kwenye gari. Lakini kuna wale wanakuja chipsi sijui 2500, chipsi zishafunikwa hujui chipsi hizo zimewekwa mayai labda ya mjusi hujui.
Vumbi vumbi.
Ukija kuangalia unakuta yai sijui limewekwa nusu, unaanza hizi nini hizi nini?
Vya barabarani vitamu jamani.
Mimi siwezi kununua, lakini kwenye safari za mkoani. Lakini sasa tukija kwenye hizi safari za kutoka Mbagala tu Gongo la Mboto, sijui Makumbusho wapi, nakulaga pweza.
Barabarani.
Pweza na
Hata
Kwa hiyo mimi nimesema.
miguu ya kuku.
mimi. Mimi mguu kuku sijaikula ila pweza.
Miguu ya kuku nakula.
Visamaki samaki viuduvi uduvi vile.
Mimi
Sasa pweza si anaonekana pweza,
Kula sana.
kwa hiyo sasa wewe utasemaje kwamba wewe hauko hivyo?
unajua pweza nyama sasa. Mimi siko hivyo kama wewe umesema mwanne hata safari za mkoani sijui.
Tabia za kula vitu mabarabarani, hapa ndo tunapoongea.
Hasa boke pweza ukimwona unamjua ni pweza.
Nakula lakini sio nyama. Pweza si una,
Barabarani inaweza ikawa barabarani, unaenda Mbagala.
ila sio nyama, mimi silagi nyama.
Kwa hiyo pweza nini?
Pweza ni si unamuona ni pweza.
Samaki, samaki.
Kwani hao si walikuwa wanaona kama nyama?
Wote hao kwenye category listen, wanawekwa kuna white
Kuna nyama ukimwona unauelewi ni nyama gani.
Wewe unaweza ukaona kula chura.
meat, sijui kuna nini, wote hao samaki wamewekwa hapo. We pweza we,
Lakini pweza si unamjua boke tofauti na nyama.
Hivi umekula pweza wewe?
kwa sababu vile vidude vyake.
Unaweza ukala nyama ya nyau ukajua ya ng'ombe, ukala nyama ya mbwa
Hivi wewe unajua
Hivi umekula pweza?
lakini pweza miguu ya kuku, si
Wewe umekula
no,
unajua hii ni
pweza?
mi sili I'm allergic to shellfish.
miguu.
Kwa hiyo sili shellfish zote.
Na.
Mimi bwana, habari ya kula
Unakosa utamu kwenye
Shellfish, sio fish.
barabarani ndugu zangu,
pweza.
Shellfish.
ndio sikatai, nakula kama Boka alivyosema, lakini ulaji wangu mimi sio mtu sana wa kusafiri safiri mikoani, na sina na ndugu ndugu, labda hizi kutokea safari za kiofisi,
Mhm.
Mhm.
ehe, ndio huwa nasafiri sana, lakini niseme na wetu tu nasafiri kwenda mkoani, namfuata nani, mkoa gani? Mimi ni safari yangu nimesafiri Zanzibar,
Zanzibar.
Zanzibar.
Mombasa, Tanga.
Mhm.
Yaani na Tanga yenyewe sio kihivi, yani mara moja sana kumfuata dada yangu kule. Kwa hiyo safari zangu za hapa hapa, isipokuwa nakumbuka nilitendwa, kuna wakati mmoja nilikuwa naimba Jahazi Modern Taarab. Tulikuwa tunasafiri tunaenda Mtwara Mikindani kwenda kufanya show.
Mhm.
Ilikuwa mwaka 2010, 2009, ilikuwa 2009. Nakumbuka 2009 kuelekea na 10 hivi. Tumefika Lindi mjini, watu tumeshikwa kiu kama zote, kwa sababu kawaida sisi tukipiga show jana yake ilikuwa tumepiga show Jumatano, tunasafiri moja kwa moja.
Mm.
Kwa hiyo ukiondoka nyumbani unaondoka, haina kunywa chai asubuhi, haina nini. Kwa hiyo tumetoka pale nani ukumbi gani sikumbuki, tumeanza safari saa 10 alfajiri. Stendi ya kwanza tukafikia Lindi mjini, watu tuna njaa, watu tuna kiu, Watu wamechoka jamani, kufika pale kila mtu wengine wanachoka. Watu wa madirishani wanakuja kufanya biashara zao, wenye mabisi, wenye korosho, wenye sijui juisi. Basi mimi nikasema mimi nina kiu, ngoja ninywe juisi. Mimi nika juisi, nikaletewa chupa pale. Bei gani? 500. Nikanunua juisi hizi tatu. Kuna wenzangu walikuwa nyuma wawili. Fadha Mauji piga solo na msanii wa kike sikumbuki alikuwa nani. Basi mimi nikatoa 1500 pale, tukapewa juisi zetu, nikawa wenzangu nyuma na mimi nikashika.
Tunywe.
Alafu naye Mwenyezi Mungu kumbe akatufunga, sio anakuaga na dua, anasomaga dua, wala usifungue pale pale mkawakamata. Basi gari ilianza kuondoka ile safari. Ngoja nifungue juisi yangu.
Mm.
Kitendo nafungua tu kwa sijachelewa sana, ile loki imetoka.
Mm.
Mbona hii loki sio kama sio yenyewe? Nikasema labda ina nini tu chupa. Ninapeleka hapa shoga yangu.
Ulishakunywa?
Fundo moja nimelipeleka mdomoni kabla sijalishusha kwenye koo mama, hapa si ndo ulimi unapata habari yake kwamba hii testi gani.
Na safi kabisa. Safi.
Nimekutana na maji ya vumbi, maji sijui ya kisima yale pale Arabi, yale maji yalitoa rangi jamani, watu walikuwa na dhambi. Yale maji ya kisima yamechotwa na yana vumbi, udongo udongo. Unajua maji ya kijijini yana udongo udongo, alafu kumbe alichokifanya wametia tu rangi, sijui ya ukili, sijui rangi ya nini, haina sukari humo ndani, hamna chumvi.
Kwa hiyo ukajua juisi ya tende wewe. Na ukwaju basi hiyo. Juisi ya ukwaju hiyo. Ya mua. Juisi ya
Basi jamani, nikasema jamani, nilipiga ukelele jamani, ukafungua kipwa. Nikatema vipi? Nikamwambia fungua na juisi zenu, fungueni juisi zenu.
wenzao hawajafungua.
Vipi? Wanakwambia fungueni juisi zenu, fungueni. Wanafungua, tuambie wanakaa fungueni bwana. Utaka tufuta tape, fanyeni kama mnaika ulimi tu mtapata majibu. Maana mimi nashindwa kuhadithia.
Mm.
Wale bongo nao si unajua na wakati wakati kila mtu chupa tukaanza kuzitupa. Tutarudia, tutarudia, tutapata wapi?
Mtawajua sasa.
Tumemaliza show usiku, alfajiri kwa alfajiri.
Washachukua bukujero lao.
Toka siku hiyo mimi nikafunzwa heshima na nikasema mimi habari ya kuamini amini kununua vitu marufuku.
Mm.
Labda nione hii biskuti ninaiona kabisa biskuti kwanza, hii biskuti transparency.
Unaweza ukachukua biskuti kumbe nanili ni nini mbao ile imechongwa vizuri safi kabisa mbao.
Kwa mimi habari mikoani mimi njiani kununua vitu hapa hapana hapana. Hapana kwa kweli.
Kwa hiyo umeacha siku hizi.
Nimeacha mikoani.
Mwana kulifind?
Lakini mtaani kwetu kwa kopa hivi Mwananyamala hivi vigugu vya kuku vile vile mshidamshi
Eh.
Na bado anakula, hajakutana na bomu
vijisambusa sambusa.
Ah, bado upo.
huyu, mwache.
Mtaani kwetu.
Kuna bomu utakutana nalo tu siku moja utaacha.
Najaribu kuangalia comments kupitia Facebook ya EastAfricaTV. Kuna mtu anaitwa Ibrahim Gadafu. Tabia za kula mavitu barabarani huku anasema yeye yupo nasi mwanzo mwisho kupitia yeye yuko Songea, anasema Ruvuma kwa Sadiki Mpemba. Lakini huyu anaitwa Yasini Ndalu anasema mimi nawapata vizuri sana nikiwa Chidilo Bahi, Dodoma, Tanzania. Asante sana kwa kutuangalia. Hamza anasema kwamba asanteni sana, anasema kwa kuelimisha jamii. Huyu anaitwa Clara Mkisi anasema nawapata vyema sana na wakubali, nipo Kitunda Kibeberu, nawapenda sana. Unaona kila mtu niwaambia tuambie, yani tuambie unatuangalia kupitia wapi. Kwa hiyo naona watu wameamua kufunguka sehemu walizopo, ndio. Huyu anaitwa Gerald TZ anasema nawapata vyema sana. Yeye anasema nikiwa Mwanga Migareni.
Tisha sana huko huko.
Nawapata, anasema nawapata live kwenye simu yangu. Huyu anaangalia kupitia YouTube ya.
Ametisha ametisha.
Ehe. Sasa endelea kututumia lakini comments zako. Wewe unakuaga makini kwa vitu ambavyo unanunua mabarabarani unakula, whether ni chakula, whether ni kama ni sijui majuisi hayo watu wananunua baramaki, kuna juisi za aina mbalimbali.
Au unapeleka tu.
Unakuaga makini, unakuaga unazingatia vile vitu ambavyo unavinunua. Hata unajua yani hii nyama hivi vimishikaki vile vimishikaki vidogo vinakuaga vitamu vile, wanaweka na pilipili na ndimu nini,
Yaani unakuta vinauzwa 100 100 wewe.
Alafu kinyama kaa kucha, nyama ndugu kaa kucha.
vilaini kweli vile. Niulize nimejuaje ni vilaini?
Na wewe unakulaga.
Na wasikia watu
Sio kama
Ujaa.
when,
unakula mwenyewe.
Ha.
wapi, how.
Chukua mishikaki minne watu nkaa.
Unakikuta kinyama kama kucha ya mwisho, kidole cha mwisho, kinyama kiduchu hichi hichi.
Kitamu.
Kinaishia kwenye meno.
Mimi sijawahi kula vinyama hivyo.
Navionaga mimi vinapitaga pitaga humu mtaani.
Hivyo vimeshikaki kama pweza.
Mimi nimekula kipindi hicho nasoma chuo Kigamboni, nakula sana nikifika pale feri, vimishikaki unakamata vinne vile ka humu tu.
Sasa kaka dereva hatuende kumsikiza kaka dereva madam.
Yeah.
Ukikamua pale limao vizuri wewe boke nitakupeleka usinitanie wewe. Wewe unapitwaje na vitu kama hivi unaniuzi? Wewe kila kitu ujala.
Ah, basi.
Nitakuletea na wali wewe.
Tukaangalia wa madereva huko kutoka Tinde huko Songea. Songea Shinyanga wanavyolalamika wamelishwa nyama za mbwa. Eriki.
Ila hiyo nyama ime
Alright, sasa at least kidogo hapo sauti imezingua mitambo na ya hapa na pale kidogo sauti imezingua, lakini hawa nilikuwa nataka niwasikilizishe tu sauti za hawa madereva kutoka huko Tinde, Shinyanga, wanalalamika wamelishwa nyama za mbwa kwa takriban miaka 5. Mwanne alikuwa anasema, walikuwa wanasemaje?
Au zaidi ya miaka 5. Walikuwa wanasema wakati nasikiza sauti wanasema jamani madereva sisi huku jamani jamani jamani, yani ni tumeumia tumeumia, tumekula nyama ya mbwa takriban miaka 5 na au zaidi ya miaka 5 na hakuna dereva ambaye amepona katika hii eneo la Tinde, kwa sababu ni nyama ambazo ukiletewa zinakaangwa vizuri na mafuta, unaandaliwa pale kwenye sahani na mapilipili ya kutosha, ndimu zimekolea na mavitumbua yako pembeni na mafuta
Safi kabisa. Mambo hayo.
Vitumbua,
Vitumbua tena.
vizuri na maandazi, unakula.
vitumbua.
Umetaja vyote, unakula pale unashiba, unajiona nyama ndio hii imekaangwa vizuri kabisa.
Si asubuhi mda mwingine na chai. Kumbe kitu dog.
Kumbe maskini ya Mungu tulikuwa tunakula nyama za mbwa kiasi kwamba mtu tunakuwa na hasira muda wote kama mbwa.
Jambuzi, jambuzi. Kitu dog, kitu dog.
Tuwakumbushe.
Unasema trafiki akikukamata akikupiga tochi mara moja tu hasira zimekuja hizo mbele kwa sababu nini?
Kitu dog.
Ya kitu cha dogo.
Dog dog.
Hadi wanakuwa na hasira all the time.
Za kimbwa mbwa, na mbwa kitu kidogo. Unaelewa? Sasa kitu na tochi pap wanaanza.
Kitu dog, kitu dog, kitu.
Poleni sana ndugu zangu, poleni sana.
Ah, poleni jamani.
Poleni sana.
Tinde mimi sipiti. Siendi Tinde.
Tuwakumbushe tu comments zenu zitumieni kupitia Instagram account yetu ya EastAfricaTV. Tunazisubiri hapa ili tuweze kuzisoma live kwa topics zetu zote ambazo tunazitupia kule. So make sure unaenda huko ili kutuma comment yako. Unataka kutuma comment yako kuhusiana na maoni mbalimbali kuhusiana na topics zetu, soga zetu za kila siku, nenda Instagram account ya EastAfricaTV, utakuta pale, alafu utadondosha pale comment yako. Mapumziko, tukirudi tunarudi na soga yetu ya pili.